Kwa majina naitwa Nyansika Getama Mtena, diwani wa kata ya Kivule, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya mipangomiji na mazingira wa jiji la Dar es Salaam. Leo tumefanikiwa kufanya ziara ya robo ya kwanza ya 23-24 ya kwa maana Julai Septemba, kukagua miradi ambayo imefanyika kwenye halmashauri yetu kupitia kamati ya mipangomiji. Tumeenda viwanda viwili, tumeona shughuli zinavyofanyika pale, lakini na mazingira wanavyo yaendelea kuyatendea haki. Lakini zaidi sana pia tumekwenda kwenye ufuko wa bahari ya kwetu hapa Aga Khan, tumeona pale changamoto ziko pale, tumezitolea maelekezo ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka ili tuweze kwenda sambamba na usafi wa mazingira. Lakini pia tumeendelea kuona namna ambavyo halmashauri tumejikita sasa kuboresha mji wetu, hasa kata ya Kivukoni, kata Gerezani, kata Mchafukoge, lakini na kata ya Kisutu. Kazi inaendelea vizuri kabisa. Watembea kwa miguu tumeona sasa ni wakati tuandalie mazingira ili waweze kupita vizuri. Kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini na mkurugenzi kwa namna amekuwa msikivu, ametusikia mipango ambayo tumepanga sisi kama kamati ya mipangomiji kwamba tunataka mji sasa uonekane mji una mandhari nzuri. Ni jambo la kumshukuru kwamba sasa ameenda kujibu kiu ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu. Kipekee itoshe kusema mkurugenzi wetu ni msikivu, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mkurugenzi ambaye tukisema anatenda. Kwa kweli tumpigie makofi, tumpongeze sana. Lakini na sisi kama kamati tutaendelea kusimamia shughuli zote ambazo zinasimamiwa na kamati ya mipangomiji na mazingira kadiri hali itakavyoruhusu. Kata zote tutazifikia kuona kwamba tunatengeneza hali ya mazingira kuwa safi nadhifu kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia mapato katika halmashauri yetu.